Habari, naitwa Nehemia Herman Kapama, ni mhariri wa matini mbalimbali katika lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Na leo kupitia jicho langu la kihariri, kwenye kona ya maoni ya mhariri, nitatumia taarifa hii kutoka BBC Swahili ili kutoa maoni yangu. Maoni ya mhariri Nehemia Herman Kapama kupitia taarifa hii ambayo ilichapishwa kwamba washtakiwa hao wanadaiwa kuwa ni wamiliki wa jengo lililoporomoka Novemba 16. Sasa maoni yangu ni yanajikita katika matumizi ya lugha ya Kiswahili pamoja na Kiingereza, ambapo kimsingi tunafahamu BBC Swahili wamejikita katika kurusha taarifa zao kwa kutumia lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Sasa inapotokea wanachanganya lugha kati ya lugha ya Kiswahili na Kiingereza ama lugha nyingine pasi na sababu za msingi kidogo, hiyo mimi kama mhariri inanipa shida kuielewa. Kwa mfano hapa wanasema washtakiwa hao wanadaiwa kuwa ni wamiliki wa jengo lililoporomoka Novemba 16. Novemba ni neno la Kiingereza na Kiswahili chake kipo kama Novemba, na hii ni ya Kiingereza. Sasa wao kama wawakilishi wetu wa lugha ya Kiswahili duniani pamoja na utamaduni wetu, kimsingi hii ilipaswa kuandikwa Novemba ya Kiswahili na sio ya Kiingereza kama ilivyoandikwa hapa, kwa sababu lengo la kutumia neno hili la Kiingereza bado halina mashiko kwa sisi Waswahili, kwa sababu neno hili hili lipo katika lugha ya Kiswahili. Sasa ingefaa itumike lile la Kiswahili na si hili la Kiingereza. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maoni yangu kwamba kama wanaendelea kujikita kutumia lugha yetu adhimu ya Kiswahili kutuwakilisha huko kimataifa, basi ni vizuri na ni kitu faafu zaidi kama wangetumia maneno ambayo ni ya Kiswahili ili kutuwakilisha vyema huko ulimwenguni. Lakini si hivyo tu, wanaweza kutumia lugha nyingine, lakini kwa sababu maalumu ambazo hata sisi Waswahili wenyewe tukiona ama kusikia na kusikiliza tutaona kweli ilifaa kutumia maneno ya lugha nyingine ili kuifikia hadhira husika kwa taarifa husika. Lakini kwa hili, kwa sababu hiyo ilifaa lingetumika tu neno la Kiswahili na ingeeleweka vizuri. Ninashukuru kwa kuwa mmejifunza kupitia maoni ya mhariri Nehemia Herman Kapama. Ninaomba mfuatilie video zangu zaidi kwa ajili ya kuendelea kujifunza. Ninawashukuru sana na muwe na siku njema. Asante.